Hey guys, mko aje? Mko fiti? Hali siku ya leo unaona kama natabasamu kiasi, niko na kafuraha. Na siku zote unaonanga nikiwa na furaha, unajua maybe kuna kakitu kazuri kako mbele ama kamefanyika. Ama nimekula kitu kizuri, si ndio? Na mnaona hivi, mnaona hii nyumba si geni kwenyu. Maybe nyumba mmeona mahali. So mimi naweza sema siku ya leo yani siku ingine niseme like ni siku ya furaha, angalau hata kama si ile furaha sana, but ni siku ya furaha at least kwangu na maybe kwa familia yetu. Though maneno si eti iko poa vile, lakini at least maneno sasa hii inatry kuwa poa. So guys, pastor venye alikuwa tu amesema atakuja, hakufanikisha kuja jana usiku. Hakufanikisha kuja jana usiku. Amekuja asubuhi mapema sana, kitu imekuwa kitu saa moja, ya saa moja ndio pastor amekuja, akapata Vana ako kwa condition poa, by the way, ako kwa condition poa. Lakini pastor akaimiza maombi, akaomba. By the way, kuomba, guess what? Najua Vana alifunguka vitu mingi sana, vitu mingi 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 sana. Unaona? Vana alifunguka vitu mingi zenye hata sasa nikianza kuelezea hapa siwezi nikamaliza. But huyo msee amefunguka stuff mob, unaona? Huyo msee unajua vitu zenye anapitia ama vitu zenye anaona ni vitu mingi sana. But nashukuru pastor amemuombea. Pastor kumuombea at least huyu msee hakuwa anakula kitu yenye amefika point akaacha kukula venye nini hizo nini nini. But yani venye pastor ameomba, Vana ali yani sijui nisemeaje, like for the first time kutoka Vani aanze kuwa mgonjwa, at least venye pastor aliomba nikaona tu Vani amesmile. Vani kusmile kitu yenye amefanya kunitisha, ameniambia tu like nimtafutie tu yani food tu, anaweza tu kula tu food tu, yani iko tu strong strong tu vizuri. Yani like venye nimeona tu smile ya Vana, venye Vana ameniongelesha nikasema wa si basi Mungu basi naye Mungu pia anafanya nini? Anajibu maombi ama sijui nini. Siwezi sema ati amepona ama nini juu bado zile stuff yes kama mkia bado upo ni, lakini at least saizi Van anaweza smile at least saizi nikikaa na Van naweza piga na yeye story, unaona? Naweza piga na yeye, sijui niseme like the girl amekuwa na roho nzuri ama sijui niseme ama ni Mwenyezi Mungu amejibu maombi venye kila time tunasema Mwenyezi Mungu ajibu maombi. Yani mimi nafurahia, by the way, nafurahia. Sasa sasa nimefuata Levin nikamwambia like ai, yani ni kama nimeacha Van kwa nyumba na saizi niko hapa, yani sio karibu na yeye. Ana Lisa ako halipaki, though sijamwacha akiwa tu peke yake, amekuwa huko na uncle. So guys, mimi tunaweza tusema tu kwa saa hii tu, yani tuimize tu, tumweke tu Van kwa maombi tu, yani tumweke Van kwa maombi by the way, because mimi nimesha believe maombi by the way itakuwa msema alipoa. Lakini hata kando na maombi like tufanye tu juu chini, juu alikosea na zile do za huyo dem alikuwa ametumia. Sio siwezi sema alitumia vibaya kwa sababu alikuwa ameka hizo biashara nini nini, lakini hata kama wenyewe mnasema eti sijui biashara sijui auze nini, hiyo kitu haiwezi juu biashara iko UG. Yeye mwenyewe ako Kenya, mwenyewe ni mgonjwa, na hata tukienda pale hadi inabidi afanye nini, ashughulikie hizo vitu, na unajua sasa kwa sasa hawezi hata aweza atravel akaenda mbali, unaona. Basi sasa naweza sema like huyu mzee juu hata nimeona sasa hata kwa choo kwenda kukojoa amejipeleka siku ya leo. Yaani nimefurahia tu, nimefurahia. So mimi tunaweza tu sema tu sasa na kitu naomba tu like tupate tu do za huyo dem. Yaani tumpe. Juu najua leo tutakuwa live, leo tutakuwa live na Levin. Leo tutakuwa live na Levin. Yaani pesa tu zilibaki tu, yani kama inawezekana kwa uwezo wenyu tu na support yenyu tu, mtu yani mjaribu tu kutusukuma tu mahali penye itafika, tuone penye itafika, tupe huyu dem koza, tuepushe madhara zingine zenye si za lazima, zenye si za lazima. Unajua tukimpea do ama tukikosa kumpea do ama tuignore, anaweza akafanya nini? Anaweza akakuja na mbinu nyingine, unaona. So mimi tutaomba tu leo hii tutakuwa live na tutafanya nini? Tuta raise nini. So guys, For more updates zenye zitakuwa zinatokea, make sure umesubscribe, na pia kama uko na advice yote unataka kunipatia, unanireach pale TikTok, kwambia tu ukiandika tu Ramsey Janja utanipata, na unaweza nitext hata kama nimekufollow ama sijakufollow. Sinawapenda sana.